MJENGO wa Makao Makuu ya ACT Wazalendo wazua gumzo. Habari hii inapatikana katika gazeti la Raia Mwema. ACT Wazalendo ni chama chenye uhai wa takribani miaka 9 tangu kuanzishwa kwake, lakini kimefanikiwa kujiandikia historia yake. Kimekuwa chama cha kwanza cha upinzani nchini kumiliki jengo la kisasa litakalotumiwa kama makao yake makuu. Wapo wanaodiriki kusema hata chama tawala, yani Chama cha Mapinduzi CCM, hakiwezi kufua dafu kwa jengo ambalo chama hicho kimelijenga na kumiliki. Makao makuu mapya ya ACT Wazalendo yanatarajiwa kufunguliwa rasmi na Rais mstaafu wa Botswana, Ian Seretse Khama. Licha ya CCM kumiliki majengo mengi na mazuri, lakini hili la ACT Wazalendo lina tofauti kubwa na hayo ya CCM. Hili limejengwa kwa fedha za wanachama wenyewe, wakati yale ya CCM yameporwa au kujengwa na fedha za umma, ameeleza mhariri mmoja wa chombo cha habari binafsi nchini aliyeona picha za jengo hilo. ACT Wazalendo kiliandikishwa kama chama cha siasa tarehe 5 Mei mwaka 2014, ikashiriki kwa mara ya kwanza uchaguzi mkuu wa mwaka 2014 na kufanikiwa kuingiza mbunge mmoja bungeni. Aliyeingia bungeni kupitia chama hicho sio mwingine bali ni kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe, aliyewakilisha wananchi wa Kigoma mjini. Katika taarifa yake kwa umma, ACT Wazalendo kimetangaza ufunguzi wa ofisi hiyo iliyopo katika mtaa wa Mbweni, Magomeni Mikumi, kata ya Mzimuni, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Ni karibu na nyumba ya makumbusho ya Baba wa Taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taarifa ya Zitto imeeleza kuwa ufunguzi wa ofisi hiyo utasaidia kutimiza dhamira ya chama chake kujiimarisha kimuundo, kimtandao, kitaasisi na kiuongozi ili kuwapa nguvu ya kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano na ile ya Mapinduzi Zanzibar katika siku chache zijazo. Kwa sasa ACT Wazalendo ni mshirika katika serikali ya Zanzibar na wabunge wanne katika bunge la Muungano. Jengo hilo linatarajiwa kuzinduliwa tarehe 30 Oktoba mwaka huu. Limepewa jina la Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa mwenyekiti wa pili wa taifa wa chama hicho tangu kuanzishwa kwake. Alichaguliwa kushika wadhifa huo Machi 14 mwaka 2020 na kutumikia nafasi hiyo hadi Februari 17 mwaka 2021 alipofariki dunia. Zitto anasema hivi, na nukuu hapa: makao makuu mapya ya chama chetu yanaonesha taswira halisi ya chama kiongozi katika siasa za nchi yetu. Mwisho wa kunukuu. Zitto anasema wamechagua eneo hilo ili kuwa karibu zaidi na wananchi, na kwa sababu wamepata eneo kubwa zaidi linalotosheleza kuwa na ofisi za makao makuu na idara 10 za chama chake. Na nukuu hapa anachokisema: hapa panatosha kuwa na ofisi ya kisasa ya chama kinachotaka kwenda Ikulu. Tumepata hapa ofisi za ngome 3 za chama, ofisi za viongozi wa juu pamoja na kumbi za mikutano. Zitto ameongeza anasema hivi: tafsiri sahihi ya ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho, inaendelea kutimia. Mwisho wa kumnukuu. Jengo hilo limepewa jina la Maalim ili kuenzi mchango wake kama kiongozi wa juu wa chama kitaifa pamoja na kuthamini kujitolea kwake sehemu kubwa ya maisha katika kupigania demokrasia nchini. Maalim Seif Sharif Hamad alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1943 na amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi kama waziri wa elimu, waziri kiongozi na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kutoka mwaka 2010 hadi mwaka 2015 na mwaka 2020 mpaka mwaka 2021. Jengo lina maeneo muhimu ya mapokezi, duka la vifaa vya chama, ofisi za viongozi wa juu wa chama na ukumbi mdogo uliopewa jina la Juma Haji Duni. Alipoulizwa Zitto kwa nini ukumbi huo umepewa jina hilo, Haraka alisema, na mnukuu hapa, Mzee Juma Haji Duni, Babu Duni, ni mwenyekiti wa tatu wa taifa wa ACT Wazalendo aliyechukua nafasi hiyo mara baada ya kifo cha Maalim Seif. Babu Duni ameshika nafasi hiyo tangu Januari 29 mwaka 2022 na ataendelea na wadhifa huo mpaka mwaka 2024. Mwisho wa kunukuu alichokieleza. Aidha, kuna ukumbi wa vikao vya Secretariat na kamati kuu ya chama. Kumbi zote hizo zimepewa jina la Babu Duni ili kuenzi historia yake ndefu ya kupigania demokrasia ya vyama vingi nchini tangu kurejeshwa kwake mwaka 1992. Juma Haji Duni ameshika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ikiwamo katibu mkuu na waziri. Babu Duni amezaliwa tarehe 26 Novemba mwaka 1950. Kuna pia ukumbi wa mikutano uliopewa jina la Hakainde Hichilema, rais wa sasa wa Jamhuri ya Watu wa Zambia. Hichilema ni rais wa saba wa Zambia aliyetokana na chama cha upinzani cha United Party for National Development UPND. Amegombea urais mara tano tangu mwaka 2006 kabla ya kushinda alipogombea mara ya sita mwaka 2021. Mwanasiasa huyo amepitia misukosuko mbalimbali mpaka ya kuwekwa gerezani katika harakati za kupigania demokrasia nchini mwake. Na nukuu hapa, hivyo basi ukumbi huu umepewa jina lake ili kuenzi mchango wake katika kupigania demokrasia pamoja kuwatia moyo wanasiasa wa upinzani wasichoke katika kupigania demokrasia katika maeneo mbalimbali duniani. Rais Hichilema amezaliwa tarehe 4 Juni mwaka 1962. Mwisho wa kunukuu. Vile vile ndani ya jengo la Maalim Seif Sharif Hamad, makao makuu mapya ya ACT Wazalendo, kuna maktaba ya Jaji Musa Kwikuima. Jaji Kwikuima amewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu CC ya ACT Wazalendo kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020. Baadaye akawa mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama hicho na mwenyekiti wa kamati ya rufaa tangu Machi mwaka 2020 mpaka mauti yalipomkuta Aprili 27 mwaka 2020. Ili kuenzi mchango wa Kwikuima wa kupigania demokrasia nchini pamoja na mchango wake wa hekima, busara na ushauri wa kisheria ambao ameutoa kwa ACT Wazalendo katika kipindi chote ambacho amezitumikia nafasi mbalimbali za chama. Jaji Kwikuima alizaliwa Machi 19 mwaka 1939 na aliapishwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania mwaka 1969. Mambo ni mengi yaliyomo kwenye jengo hilo ambalo limepangwa kwa ustadi mkubwa. Kuna bustani ya demokrasia ya Jafari Kasisiko. Huyu amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu na mjumbe wa bodi ya wadhamini tangu kuasisiwa kwa ACT Wazalendo mwaka 2014. Ameshikilia nyadhifa hizo hadi mwaka juzi mwaka 2020. Mzee Kasisiko alijiunga na upinzani mwaka 1992 wakati siasa za vyama vingi zilivyorudishwa nchini. Bustani ya jumba la Maalim Seif imepewa jina lake ili kuenzi mchango wake mkubwa katika miaka 30 ya kupigania demokrasia ya vyama vingi nchini. Mzee Jafari Kasisiko alizaliwa Januari 12 mwaka 1942. Mtazamaji wa MwanaHalisi, na hili ndilo jengo la kifahari la ACT Wazalendo. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tafadhali tembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, upate habari mbalimbali tunazozipakia. Lakini pia hapo chini unaweza kusubscribe, comment na kushare ili uwe rafiki wa kweli na MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.